Wamekuja hapa wafanye kazi hii, barabara hii waimalize kwa kipindi kilichowekwa, kwa usimamizi uliowekwa, kwa kiwango kinachokubalika, ili barabara hii wananchi wa Uyovu, wananchi wa Runzewe na wananchi wa Tanzania nzima waitumie katika kufanya biashara na kuimarisha maisha yao. Uliahidi Mheshimiwa Rais kwamba ni maisha bora kwa kila Mtanzania. Wapo waliofikiri utakuwa unawagawia hela, lakini ukweli unathibitika kwa kuwatengenezea miundombinu. Unapoleta umeme, unapoleta barabara za lami, unaposhughulikia wachimbaji wadogo wadogo, unapotafuta fedha kwa ajili ya maji, unapoleta amani yao na watu wote wakaishi kwa amani, hayo ndiyo maisha bora kwa kila Mtanzania. Hakuna kiongozi duniani ambaye atakuja hawa anawapa hela mfukoni. Hata kwenye maandiko matakatifu yanasema, na asiyefanya kazi na asile, na asipokula maana yake atakufa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi tunakupongeza sana kwamba ulitembea Tanzania nzima ukiwaeleza Watanzania ukweli, ukiwaeleza Watanzania kwamba maisha watayapata kwa kufanya kazi, ukiwaeleza Watanzania kwamba jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba huduma muhimu ambazo zinahitajika unazifanyia kazi. Na moja ya huduma za leo ni ujenzi wa barabara hii. Barabara hii umekuja kuizindua wewe ni kwa sababu wewe ndio umetafuta fedha za kuiweka. Inawezekana wapo walioahidi kwamba wataleta barabara za lami. Kama waliahidi, ukweli leo watauona watu wa hapa kwamba ahadi ya mkweli ni yule anayekuja kuzindua barabara. Ninashukuru hapa kuna mheshimiwa mbunge Profesa, ni mbunge mwema sana, ni mpole, tunashirikiana naye, ni jirani yangu kutoka Bwanga kwenda Runzewe ni jirani, Ketebu nani ndo ni mchapakazi. Lakini niseme kwa ukweli, Mheshimiwa Profesa Kahigi ni mtekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaweza nikasema hapa kwamba inawezekana sura yake ni Chadema, lakini moyo wake ni CCM. Ninampongeza na ndiyo maana amekuja hapa kukupokea wewe Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi